In Bungoma County, the gubernatorial race, former governor of Bungoma is a member of DAP-K.
Yes.
Na alisimama kwa chama ya DAP-K. Hata akianguka kura alikuwa kwa chama ya DAP-K.
Yes.
Na alikuja akasema ameenda UDA. Na akarudi kwa chama ya DAP-K. Kwa sababu yeye bado ni member mpaka sasa haja resign.
Hajaresign.
Aya, Zakaria Barasa alikuwa kwa chama ya UTP.
Eh. Yes.
Na akakuja, mimi nilimuingiza kwa chama ya DAP-K. Na tukafanya mkutano tukamuidhinisha wakati ule, kwa sababu tulikuwa Mheshimiwa Wangamati alikuwa ameenda kwa serikali kufanya kazi.
Yeah.
Na wakati wamerudi tuko na candidates 4. Tuko na candidate wa governor kwa hii chama, tuko na Wycliffe Wangamati, tuko na Zakaria Barasa, na tuko na anaitwa Enoch Opara Makoha, pia anataka kwa DAP-K, alitangazwa officially na akaweka vitu kwa ground.
Yes. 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 Mm.
Na pia kuna wengine hata wengine wamesimama hapo wanataka kuja kwa chama. Kuna Dr. nani anataka kina nimekutana nao one on one, anataka kuja kwa DAP-K.
Yes.
So kwa sababu ni chama ambayo iko na structure, ni chama ambayo ni sellable, ni chama ambayo sasa iko na utamu.
Yes. Yes. Yes.
Unajua leo nikwambie tu ukweli, chama ya DAP iko na ukali, utamu yake.
Yes. Yes.
Ile utamu inafanya nani anaza ingia na asikie ule utamu.
Mm-hmm.
Unaona? And that's why I'm out to assure you kwamba hao watu wote na wenye wanakuja.
Mm-hmm. Yes.
Sisi DAP hatuna mtu sema kwamba ni fulani. And that's why ukiniona mimi, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati is my best friend.
Yes. Yes.
Tunafanya naye kazi so long as chama ina grow.
Yes.
Mheshimiwa Zakaria is my best friend.
Yes.
Tunafanya naye kazi so long as chama ina grow.
Uh-huh.
Na wala hata Enoch Opara Makoha is my friend. They call me, we talk together.
Mm.
And my work ni kwamba unajua mimi ndio nabeba structure ya chama katika kaunti ya Bungoma.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo structure ya chama sipeani mtu.
Mm-hmm.
Kwa sababu tuta deliver through nomination.
Yes.
Kila mtu. Unajua hata kama hata ulikuwa na candidate 10, wote wakuje kwa chama ya DAP.
Mm.
Na mimi hata nataka watu wote wakuje kwa, hata naomba hata mheshimiwa Timu pia akuje kwa chama ya DAP.
Mm. Mm-hmm.
Hata mheshimiwa Didmus pia akuje kwa chama ya DAP-K.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio sasa ijulikane mbivu na kwa nomination.
Na mbichi. Mm.
Na tutaweka kwa kila mtu atakimbia hii kaunti, my friend.
Eh.
Unajua hakuna mtu anasema atapigiwa kura, hakunanga kura ya kura ni ya Bungoma.
Eh.
Na watu wote wakuje kwa chama ya DAP. Iwe chama yetu ikuwe mzito. Ikishakuwa na mzito, tukipata governor, tunapata the best governor.
Yes.
Isn't it?
Yes.
Ya maana upende usipende hata wamesimama 12. Hadi governor ni mmoja tu.
Gavana mmoja tu.
Wengine wataenda watahama Bungoma. Sasa we cannot say ati fulani akuje fulani asikuje, wakuje.
Mm. Yes.
Na mimi nataka niwaambie hata wale wengine wanataka kusimama chama kwa governor na useneta na women rep na wabunge na MCAs, wakuje usiku na mchana, wakuje kwa ofisi wajiregister, watembelee kwa chama.
Yes. Eh. Yes. Eh.
Nashukuru kuna kijana hapa Sirisia anaitwa Mheshimiwa Paul Nyongesa.
Mm.
Amenitafuta akaniambia, mheshimiwa, mimi nataka hii chama niende na hiyo chama.
Mm.
Nikamwambia ndugu, kuja. Hata jana amekuwa kwa TV akasema mimi nasimama ubunge Sirisia kwa chama ya DAP-K. Enda Kimilili.
Yes.
Kuna kijana anaitwa Mukitanga.
Yes.
These are young Turks, Gen Zs wamekuja.
Yes.
Na kazi yangu ni kuambia kwamba twende.
Mm.
DAP is going to form the next government in Bungoma. That's our projection. We are going to win na vitu over 30.
Yes.
So unaona? Hiyo ni projection tumejipanga.
Yes.
We are going to win 30 MCAs, na to win na governor, to win a senator, na to win a women rep.
Yes. Yes.
We are going to form the next government and we are going to deliver.
Yes. Mm-hmm.
That's our plan.
Yes.
Tuko na, we don't want to, unajua kuna ile inaitwanga joke.
Yes.
Unajua umewahi kupika karata?
Yeah.
Karata ama kuna kile inaitwanga joke. Kuna hiyo kadi.
Yeah, najua.
Kuna hiyo kadi nyingine hatuonyeshangi.
Mm.
Kuna kadi nyingine maana nitapozungumza kuna watu ambao pia wana analyze sema, oh kumbe. Sasa kuna kadi nyingine ambayo yenye tutaweka ya mwisho hiyo na kula kila kitu na tunaform hii government. When I was in Ford Kenya, when it was called Ford Kenya.
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa kwa Ford Kenya ile ya Omolo Kijana ya Masinde Muliro.
Uh-huh.
Ford Kenya ya Omolo Kijana, Ford Kenya ya Musikari Kombo.
Eh. Yeah.
So nilikuwa kwa Ford Kenya ambayo ilikuwa inaitwa Ford Kenya.
Yeah.
Na nimekuja kwa Ford Kenya, Ford Kenya ambayo tuko nayo sio Ford Kenya ambayo tulikuwa nayo. Hata ukiangalia, nimekuwa jana, nimekuwa mahali kwa matanga, ninaongea na wazee.
Mm-hmm. Mm.
Wazee kwa hii ambao wamekuwa we call them diehards.
Yes.
Wakasema kwamba hiyo si chama yenye tunaelewa kama Ford Kenya.
Uh-huh.
So mambo ya Ford Kenya mimi sitaki kuongea juu yake. Ford Kenya iko na party leader wake, iko na structure zake, iko na viongozi wake, wako na governor, wako na senator, wako na women rep, wako na wabunge.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Unaona?
Yes.
Wenyewe wakiraruana wararuane huko. Unaona?
Yes.
Sio kama Kabuchai wenyewe wanararuana wenyewe kwa wenyewe.
Mm-hmm.
Umetuona sisi tumeingilia kurarua huko kweli. Sasa Kama imekufa ama kama iko kwa deathbed ama kama inafufuka ama kama inatembea ama iko ndani ya maji ama iko kwa mwamba, mimi sitaki kujua.
Mm. Yes.
Juu niliona juzi akisema kwamba hii ni vita, kiti ya MCA wanataka kupigania mipini.
Mhm.
Sasa unajua wakifika kwa hiyo level unaanza kusema kwamba maybe kuna, yani wanasema maybe.
Uh-huh. Yes.
Unaona? Because mimi sitaki niingie mambo ya kwao na mbinu zao ya kutumia ndio waishi ama wasiishi. Mimi sitaki kujua.
Mm.
But what thing the lights I want to tell you that in Bungoma we have DAP.
Mm. Yes.
DAP ndio chama ambacho kiko katika kaunti ya Bungoma kusaidia wana Bungoma. Hiyo tunawaambia watu kwa sababu sitaki nizungumzie kitu ambacho sina uhakika nayo.
Eh. Eh. Yes.
Na sizungumzie kitu ambacho sielewi wamejipanga aje. Si unaona?
Mhm.
Unajua wewe sema mkiwa kwa uwanja mnataka kupiga mpira, alafu unasema ya kwamba timu hiyo ni ponoko.
Mhm. Mm. Yes.
Ujui ni ponoko kiasi gani?
Mhm.
Wewe kitu unafanya, you plan your team.
Yes.
We know we are planning our team.
Mhm.
We shall face them.
Mhm.
We shall defeat them at the ballot, and we shall see who is the winner and who is the loser.
Mhm.
And life continue for another 5 years in the government of Bungoma.
Uh-huh.